Tena mtazamaji, na tumerejea baada ya mapumziko mafupi. Hii ni Jahara sehemu ya pili, nami ni Imani Henrick, na sasa tunajadili mada inayosema vilabu vya kodi katika kutoa elimu juu ya ulipaji kodi hasa kwa wanafunzi. Niko naye Alex Mwambenja kutoka Mamlaka ya Mapato Tanzania, TRA kwa kimombo Tanzania Revenue Authority. Karibu sana katika Jahara.
Asante sana.
Heri kwa sikukuu ya uhuru.
Safi kabisa, nimetimiza miaka 58 yenye mafanikio tele.
Tunatimiza miaka mingapi leo baada ya uhuru? Aha, labda tuambie kodi ni nini kwanza?
Kodi ni mchango wa mwananchi katika kuipa serikali mapato yake, ambapo kodi ni chanzo kikuu cha mapato ya serikali. Kwa hiyo mwananchi analipa ile kodi kulingana na sheria ambayo ipo. Kwa hiyo kuna sheria ya mapato, kuna sheria ya kodi ya ongezeko la thamani, na kuna sheria ya ushuru wa forodha, na kuna sheria nyingine nyingi ambazo zinaisaidia serikali katika kukusanya hiyo kodi kwa ajili ya kuendeleza nchi.
Leo tunazungumzia umuhimu wa vilabu vya kodi hasa katika taasisi na mashule.
Ndio, ndio, ndio.
Unadhani kuna umuhimu gani kuwepo kwa vilabu hivi?
Kwa kifupi, TRA katika mojawapo ya majukumu yake ni kuweka uhiari wa kulipa kodi, na tunavyofanya kwa vilabu vya kodi ambavyo viko sekondari na kwa elimu ya juu. Lengo ni kuwapa vizazi hivi waweze kupata uelewa na elimu kuhusu kodi, na usione kwamba kulipa kodi ni jambo gumu sana, bali waone kulipa kodi ni kitu chepesi na kwa ajili ya kuleta maendeleo katika nchi, maana pamoja tunajenga taifa.
Sasa kumekuwa na changamoto. Vilabu hivi vipo kweli katika taasisi hasa mashuleni, shule za sekondari, lakini pia hasa elimu ya juu kwa maana ya vyuo. Lakini tatizo linakuja hapa, hivi ni vilabu na mtu anajiunga kwa hiari. Unadhani elimu inafika sawa ama sambamba na matarajio yenu kwamba elimu iwafikie vijana wengi, wanafunzi wengi, ili hata wanavyokuja huku kuanzisha biashara na vitu kama hivyo wawe na uelewa kwamba kuna umuhimu fulani wa kulipa kodi, ili hali huku ni hiari, hakuna mtu anayelazimishwa kwamba ni lazima au hakuna elimu ya lazima kwa vijana na wanafunzi kuhusiana na kulipa kodi?
Asante. Kwa hivi sasa tumefanya ni kwa hiari, ambapo tumeanzisha vilabu vya kodi shule za sekondari nyingi na vyuo vya elimu ya juu kama Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Chuo Kikuu cha Dodoma, Chuo cha Usimamizi wa Fedha FM na Chuo cha Diplomasia na vingine vingi. Hatujaweza kuweka ulazima, na lengo ni kwamba tuweze wao wenyewe waingie kwa hiari na kuweza kutoa kuweza kuhamasisha na wengine ili waweze kujifunza masuala mbalimbali ya kodi, huku sisi tukiwapa elimu ya kodi hiyo. Lakini pia tumeweza kuishauri serikali kuweza kuweka mtaala kuhusiana na elimu ya kodi, ambapo kwa hivi sasa mchakato upo katika Wizara ya Elimu ili kuweza kuingiza elimu ya kodi katika elimu ya sekondari. Tumeanzia kidogo na sekondari, lakini mchakato bado unaendelea. Lengo ni kufanya wananchi au vizazi vijavyo wawe na uelewa mpana wa kodi, mtu asiogope kulipa kodi, bali alipe kodi kwa moyo kabisa ili tuweze kujenga taifa.
Huenda mliona kuna ahueni kidogo kuwarahisishia kazi nyinyi kama Mamlaka ya Mapato Tanzania. Vilabu hivi vina faida gani mashuleni?
Vilabu hivi vina faida kubwa sana kwa sababu tunawafanya vijana wale waweze kuona kwamba kumbe kodi si kitu cha kuogopa, na wala mtu akija kufanya biashara si akiona TRA basi aweze kukimbia, bali akiwaona maafisa wa TRA aweze kushughulika nao, aweze kutoa ushirikiano ili kama kulipa, kama anadaiwa aweze kujua anadaiwa kiasi gani na jinsi gani ataweza kulipa, na pia kuhamasisha watu waweze kulipa, kudai risiti za EFD kwa mtu ambaye atanunua bidhaa. Kwa hiyo wanafunzi wao tukiwaelimisha, na wao pia wana uwezo wa kwenda kuwaelimisha wale wazazi au jamii iliyokopo pale mtaani. Kwa hiyo akienda kutoa elimu ile inatusaidia sisi Mamlaka ya Mapato kuweza wananchi kuweza kufikiwa na kuweza kupata elimu kwa kupitia wanafunzi, lakini pia tunawaandaa wale vijana waweze kupata uelewa mkubwa, na hata wakija kufanya biashara zao au wakija kuajiriwa wajue kulipa kodi ni jambo ambalo serikali inahitaji sana ili kuweza kusaidia jamii au kusaidia yale matumizi makubwa yale ya serikali.
Vilabu hivi vimeanzishwa sana mashuleni, lakini kuna watu mtaani huenda hawana elimu kuhusiana na kodi na hawaoni umuhimu kabisa wa wao kulipa kodi. Mlilitazama vipi kundi hili?
Asante. Kwa kundi hilo tumelitazama kwa njia nyingi, lakini mojawapo tunafanyaga semina kwa kuwatembelea wananchi sehemu mbalimbali, lakini pia tunafanya matangazo juu ya kulipa, umuhimu wa kulipa kodi. Na kwa hivi sasa kwa Dar es Salaam tunaendelea na wiki ya elimu ambayo tulianza tarehe 2 mwezi wa 12 katika maeneo tofauti tofauti katika wilaya Temeke, Kinondoni, Ilala, Ubungo na Kigamboni, ambapo kwa leo tumepumzika kwa sababu leo ni siku ya uhuru wa Tanzania bara.
Lazima watu wa relax kidogo.
Kwa hiyo lazima watu wafurahie uhuru wao. Kwa hiyo tutaendelea kesho pia katika hayo maeneo niliyokuambia. Kwa Ilala tushafanya Kipunguni wanaita, tushafanya tunaelekea Pugu. Kwa hiyo pia kwa Kinondoni tumefanya Mwenge, kwa Temeke tumefanya Kigamboni na Tandika. Kwa hiyo tunaendelea kwa ajili ya kuweza kuwapa elimu. Kwa hiyo njia zipo nyingi, lakini njia mojawapo ya vilabu, kutengeneza vilabu vya kodi vitasaidia zaidi kuweza kuwapa watu elimu.
Kumekuwa na changamoto hii, umezungumzia risiti za mtu akishanunua kupewa risiti kwa maana ya EFD.
Ndio.
Lakini kuna baadhi ya sehemu unaweza ukaenda ukakuta hawana risiti. Changamoto huwa ni nini?
Kwanza inabidi hapo ieleweke kwamba sio kila mfanyabiashara anapaswa kutoa risiti ya FD. Risiti kwa mfanyabiashara mwenye mauzo ya milioni 14 kwa mwaka, huyo ni lazima atoe risiti ya FD. Lakini kwa wale wafanyabiashara ambao wako chini ya mauzo ya milioni 4 kwa mwaka, wao wanatoa risiti za mkono, zile za kutengeneza stationery. Kwa hiyo mfanyabiashara anapouza ile bidhaa, kwa yule ambaye mwenye kigezo hicho anapaswa atoe risiti na mteja wake anatakiwa aidai ile risiti, kwa sababu ile risiti, na lengo la kutoa risiti sio kwamba ni kodi anakuwa amelipa, bali inaweka kumbukumbu ya biashara ya yule mfanyabiashara na kuweza serikali kwa kupitia TRA kujua huyu mfanyabiashara ana maendeleo gani, na kama tutafanya assessment ya kodi kwa mwaka unaofuata, basi ajue au ajue kodi stahiki ya huyo mfanyabiashara.
Kwa hiyo mfanyabiashara mwenye mauzo mpaka milioni 10, milioni 4, 14 kwa mwaka, huyo anatakiwa kutoa risiti ya EFD bila kujali biashara anayofanya au kwa kuzingatia biashara anayofanya.
14, ndio, ni lazima atoe risiti ya FD. Hiyo bila kuangalia biashara gani anafanya. Kama anafanya biashara yeye ni mtu binafsi, ni lazima atoe hiyo risiti ya FD. Lakini kwa wale wataalamu, na napoongelea mtaalamu manake engineer, naongelea mhasibu, mwanasheria ambaye ana biashara yake, sio mwajiriwa, ana biashara yake, huyo ni lazima, haijalishi mauzo yake kwa mwaka. Na kama ni kampuni pia ni lazima itoe risiti na yenyewe haijalishi mauzo yake kwa mwaka.
Hata kama ni 50,000 atoe risiti.
Kampuni, kwa kampuni lazima itoe risiti.
Kwa nini kampuni ni lazima?
Kwa sababu kampuni mwisho wa mwaka ndani ya miezi 6 anapaswa alete ritani ya kile kitu alichokifanya, na katika kuthibitisha kwamba nimegharamia nini au nimeuza nini, anapaswa atuonyeshe risiti alizonunulia, lakini pia tutapaswa sisi kuiangalia kwa kutumia ile mashine yake tuone mauzo yake ya uhalisia ni haya. Kwa hiyo
Sasa muone kama hapo mnatubana watu wenye janja janja zetu, wenye janja janja zetu.
wenye makampuni haubanwi,
Tunaotaka marupurupu mnatubana watu.
hapana, haubanwi kwa sababu nimesema risiti sio kwamba inaleta kodi kubwa, inaweka kumbukumbu ya yule mfanyabiashara. Kwa hiyo haimpunguzii mfanyabiashara kitu chochote.
Sasa mimi nilitaka kumpiga bosi wangu kidogo na mimi nipate ulaji. Sasa ile risiti si inanibana bana.
Aha. Sasa hapo ndo umuhimu wenyewe wa kutumia mashine.
Kwamba mambo yanakwenda kama wazungu wenyewe wanasema yanakwenda accordingly.
Ndio.
Hakuna janja janja, hakuna kuchepuka chepuka.
Sawa.
Mtazamaji, hii ni Jahara sehemu ya pili na tunazungumzia vilabu vya kodi katika kutoa elimu juu ya ulipaji kodi.
Labda Alex, tuambie changamoto gani mmekuwa mnakumbana nazo katika uundaji wa hivi vilabu, licha ya kwamba tumeona faida nyingi sana, kwa sababu mashuleni kukiwa na vilabu kama hivi, hasa ukianzia shule za sekondari, mtu anakuwa na ile spirit kwamba kuna umuhimu fulani wa kulipa kodi, kuna nani ninavyolipa kodi nachangia pato la taifa na vitu kama hivyo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kumekuwa na changamoto gani ambazo mnakuwa mnakumbana nazo katika kuvianzisha hivi vilabu mashuleni?
Changamoto, hakuna changamoto kubwa sana, lakini wale tunashirikiana na walimu vizuri, lakini pia idadi ya wanafunzi katika kujiunga na hivyo vilabu, kwa sababu ndo kwa hasa kwa elimu ya juu chuo ndo kwanza tumeanza miaka miwili mitatu iliyopita, lakini kwa vilabu hivi vya sekondari hamna changamoto tena, kwa sababu wanafunzi wale washaelewa na vizazi wale walioondoka wamewarithisha wengine na wengine, kwa hiyo wamejua umuhimu wa hivi vilabu. Lakini kwa elimu ya juu kidogo bado wengi wanafunzi wanaogopa, sijui wanaona muda hawana, lakini hatuchukui muda mrefu sana katika kuambiana hiyo habari ya kodi. Kwa hiyo tunaelezana tu kwa kifupi na kwa uelewa mkubwa, kwa sababu wao wengine hawajasomea kabisa elimu ya kodi, lakini tunaelezana kama mwananchi aelewe vile vitu muhimu ambavyo ataweza kukabiliana navyo au kuwasaidia wananchi wengine waweze kuvijua. Yeah.
Lakini pia mashuleni kunakuwa kukiwa na vilabu kama hivi, kuna ile utaratibu wa kujiunga. Labda tuambie katika hivi vilabu vya mashuleni.
Ndio.
Kwa mfano, naona pia kuna kilabu katika chuo kikuu cha Dar es Salaam.
Ndio.
Yes, University of Dar es Salaam Taxi Association. Vigezo gani vinatakiwa mpaka mtu ajiunge? Je, kuna kulipa sijui fedha ya kiingilio ama vitu kama hivyo, inakuwaje? Maana mnaweza mkatuambia kwamba lazima alipe fedha ya kiingilio ili aone umuhimu sasa wa kulipa kodi.
Hapana. Sisi kwa vilabu vyetu hamna kiingilio chochote. Sisi tunawahimiza tu wale wanafunzi waweze kujiunga. Kwa hiyo mwanafunzi yoyote, na sio kwa maana kwa University of Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, wengi wanafikiri ni wale tu wanaosoma elimu ya biashara. Yani wanaita wenyewe wanaita UDBS, lakini sio hao.
UDBS.
Ni wale wote wanafunzi wote wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam wanaruhusiwa kujiunga, kwa sababu pale sisi tunatoa elimu ya kodi. Kwa hiyo elimu ya kodi inawaingia watu wote. Kwa hiyo tunawasajili bila malipo yoyote. Kwa hiyo mtu akiwa tu anapenda, anajiunga na tunakuwa tunaeleshana, na bahati nzuri kwa sababu ni vijana, tupo hata kwenye magrupu ya WhatsApp tunaelimishana pia hata humo kupitia magrupu ya WhatsApp ili tuweze, maana elimu ni muda wowote na wakati wowote. Na kwa kifupi mimi ni mlezi pia wa hiyo UDTA. Ndio.
Kwa upande wa chuo kikuu cha Dar es Salaam.
Cha Dar es Salaam, yeah.
Kwa sasa mlipanga kufikia vyuo vingapi tukiangalia kwa mlengo wa elimu ya juu, na mpaka sasa tayari mmevifikia vyuo vingapi
Mpaka sasa hivi vyuo tumefikia 8, vyuo vikuu 8 Tanzania nzima, na ni vikubwa vile, Chuo Kikuu cha Dodoma, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, IFM, CBE, Chuo cha Diplomasia na chuo cha Arusha, kile kinaitwa IAA, kitu kama hicho.
Tanzania nzima?
Kwa hiyo tumevifikia hivyo vyuo, lakini bado tunaendelea kwa sababu lengo ni kufikia vyuo karibia vyote ili tuweze kutoa elimu kubwa zaidi kwa vijana waweze kuweza kujua masuala mbalimbali yanayohusu kodi.
Labda kwa kumalizia, huenda kuna wanafunzi hawaoni umuhimu wa wao kujiunga na klabu ya mapato ama ya kodi.
Ndio. Ndio.
Tushawishi kidogo.
Aha. Sisi tunawakaribisha sana watu wote, na kujiunga kwetu sisi ni bure, lakini pia tunakuwa tunaandaa tuna matukio mbalimbali, na bahati nzuri tutafanya kuwakaribisha mwaka wa kwanza kwa chuo kikuu cha Dar es Salaam. Tutawapa tu chakula bure, hamna hata kiingilio, tunakula bure pale, tunafurahi bure. Kwa hiyo ni sisi tu wenyewe kujiweza kujitoa na kuja kushirikiana na kupata ile elimu, kwa sababu lengo kubwa ni kutoa elimu. Kwa hiyo ile elimu wakiipata, kwanza ni manufaa kwao, lakini pia itasaidia jamii. Kwa Kwa hiyo sisi hatuna gharama yote, ni wao tu wenyewe kupata uhari mkubwa wa kuweza kujiunga.
Ni muda wako tu ndo gharama.
Gharama ni kwa kifupi ni muda, na hatuli muda sana kwa sababu tunajua ni wanafunzi.
Mambo ya vijana, mambo mengi.
Tunajua ni wanafunzi ndio.
Labda kuna mtu saizi labda ni mwaka wa tatu, mwaka wa pili au mwaka wa nne. Huenda alikuwa hajasikia kabisa kuhusiana na hicho kitu na angependa labda sasa hivi kujiunga na klabu hiyo ya kodi.
Ya kodi ndio.
Anafanyaje ikiwa nyinyi mlengo wenu ni kuwakaribisha mwaka wa kwanza?
Aha, hiyo nimekupa hivi ya tukio la kuwakaribisha mwaka wa kwanza, kwa sababu mwaka wa kwanza ndo wameingia vyuoni. Kwa hiyo wale tumewakaribisha, lakini sio kwamba tunawakaribisha hao, ni watu wote, mwanafunzi yoyote ambaye anapenda kujiunga anakuja anajiunga. Kwa hiyo sisi tunawakaribisha, tunawapa fomu, wanajaza, wanajiunga na tunaendelea nao. Kwa hiyo haijalishi ni mwaka wa ngapi, ila mwaka wa kwanza kwa sababu wao ndo wageni, tunawahamasisha wao kwa umoja wao, kwa sababu kwa wingi wao, ila kwa mtu yoyote ambaye anahitaji kujiunga anapata.
Lakini kumbuka hata mimi kwa mfano ningekuwa mwaka wa tatu, mwaka wa nne, nataka kujiunga, mimi ni mgeni pale
Kwenye kilabu cha kodi unakuwa ni mgeni.
kwenye kilabu cha kodi, mimi ni mgeni na ni mwaka wangu wa kwanza.
Ni mgeni ndio.
Kwa hiyo mnipe na mimi kipaumbele kama mnavyowapa mwaka wa kwanza.
Tunawakaribisha sana hata mwaka uwe wa 4.
Shukrani sana Alex kwa kuungana nasi katika Jahara sehemu ya pili. Tunashukuru sana kwa madini kuhusiana na masuala ya mazima ya kodi. Ni dhahiri kwamba vijana wengi hawana elimu na uelewa kuhusiana na mambo haya ya kodi. Kwa kama hujapata elimu mtaani kabla ya kuja kujiunga na chuo, ni fursa kwako kijana, uwe mwaka wa kwanza uwe mwaka wa pili. Bwana Alex ameshatuambia kujiunga ni bure, fomu ni bure. Kuna watu huwa mnauliza kuna chakula, Alex kashatuambia chakula ni bure kabisa, gharama ni muda. Japo hujatuambia hiyo kuwakaribisha mwaka wa kwanza ni lini, lakini pia mtu anayetaka kujiunga anafuata prosesi vipi, anamuona nani?
Asante. Hiyo tukio la kuwakaribisha mwaka wa kwanza itafanyika tarehe 9, tarehe 4 mwezi wa kwanza. Ni tarehe 4 mwezi wa kwanza ambao tutawakaribisha mwaka wa kwanza. Kujiunga unakutana na, kwa sababu mimi sipo chuoni, kuna mwenyekiti wa UDTA ambaye ni Bwana Matutu. Unaweza ukaonana naye, lakini pia kuna viongozi wengine ambapo kuna mtu anaitwa Mishurie ambaye wale ukiwaona, na bahati nzuri wale sio tu viongozi wa UDTA, hata viongozi pia wa chuo wa Daruso.
Wadarusu.
Kwa hiyo wanawafahamika zaidi. Kwa hiyo ukiwaona wale watapata kujiunga.
Mimi naomba mwaliko special kutoka kwako. Nifike kabisa niwe na kadi yangu, maana kwanza huo mlolongo nikamtafute kiongozi wa chuo nikampate sijui wapi, huenda itakuwa ngumu, lakini kwa kuwa nimeshakutana na mlezi kabisa, naomba niwe nisifuate prosesi ndefu.
Ndio.
Lakini kwa wengine tumeshasikia jamani, kujiunga ni bure, lakini pia unaweza kukutana ama kuwatafuta watu kama hawa, akiwemo mwenyekiti wa klabu hiyo ya kodi ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Lakini kwa hapa Shule Kuu ya Uandishi wa Habari na Mawasiliano kwa Umma, nadhani kuna John Maganga.
Ndio.
Namuona kama na yeye anahamakia hamakia maeneo kama
Yupo naye ni mmoja wa wanachama wa UDSM.
Aha, basi kwa wanafunzi wa Shule Kuu ya Uandishi wa Habari na Mawasiliano kwa Umma unaweza ukamwona John Maganga. Mpaka kufikia hapo sina la ziada katika Jahara. Mimi ni Imani Henrick, kesho nayo siku.